Haya mtazamaji, tunaendelea kwenye episode ya 16. Umeweza kujionea basi episode iliyopita namna ambavyo mambo yamezidi kunoga, na hapa basi kuna surprise za kutosha. Yaani kila unapoenda katika episode moja ya mbele kuna surprise nyingine. Sasa katika episode hii pia kuna surprise za kutosha. Nataka tu nikwambie ni sinema ambayo ina vitu vingi sana vya kusisimua ndani yake, na kila wakati utajikuta unafurahi ya kuna kitu lazima kitakufurahisha. Na raha ya sinema mtazamaji ni ukutane na baadhi ya vitu ambavyo pengine hujawahi kuviona, au basi hata kama umewahi kusikia basi leo tazama. Karibu sana kwa mara nyingine tena. Mimi ni Michael Lukindo Mr. Informer. Nitakuwa na wewe hapa bega kwa bega mpaka tufike tamati, tumalize kabisa. Bado tupo kwenye season 1 na hata tujakaribia karibia nusu yake. Kwa hiyo bado kuna matukio mengi kabisa. Na nataka nikwambie hii bwana ni moja kati ya tamthilia zilizovunja rekodi kwa kupendwa kweli kweli. Kwa hiyo mimi nikikuletea kitu basi jua nimekifanyia utafiti vizuri. Hii ni moja kati ya sinema zilizowavutia wengi na ni sinema ambayo pia ilivunja rekodi kwa mauzo. Kwa hiyo basi kadiri tunavyozidi kusonga mbele na raha zinazidi kuongezeka. Acha tuanzie hapa katika episodi ya 16. Burudani inaendelea mtazamaji. Sasa binti alifurahia, chumba kilikuwa kizuri, kila kitu kilikuwa kizuri.
两个人住一个房间，不知道怎么办才。
早点睡啊。
Lakini akaanza sasa kujishtukia, anasema ina maana leo nitashare chumba na Damingshi. Yaani anajishtukia. Ndio yale mambo niliyoyasema. Anajishtukia. Sasa binti bado yuko katika nguo zake. Jamaa anashindwa kuelewa. Wewe vipi tena?
怎么？
Ujisikii vizuri ni?
没有啊，有点累。
Hapana. Najisikia kuchoka.
往下好了，早 点睡。
Aya, lala hapa, lala hapa. Binti anaogopa kulala. Nilale?
嗯，
Kisikia unaulizwa tena hivyo.
我也没有那，
Mi bado sijachoka hivyo sana kulala. Binti anatafuta excuse. Hata hivyo mi sitaki kulala mapema.
我还，
Nataka kuangalia TV.
你可
Wewe vipi, unaelewa au?
虽然我已经跟你告白，
Yaani pamoja na kukuelezea kwamba mimi nimekuzimia nini kila kitu.
我不
Au unachukulia nini kwani?
做东西，
Mimi sitakufanya chochote, wewe lala hapa. Sasa jamaa huaga hajui kubembeleza. Huyu jamaa ni Mkuria, kwa hiyo ni tabia yao. Mambo ya kubembelezana sana.
只是赶快睡了。
Wewe nimekwambia lala. Lala haraka. Yaani unapewa amri tu.
你睡床，我睡。
Bana wewe lala, mimi nitalala kwenye kochi.
我怎么可能让我？
Yaani wewe vipi? Yaani nikuache ulale kwenye kochi, mimi nilale kitandani? Wewe hebu lala hapo, usilete masiara. Hela yote nimelipia chumba huko alafu hebu lala hapo. Dada ukilala. Haya. Jamaa ajifanya kalala. Yote hii ni ujanja tu. Lakini binti alianza kutabasamu. Anajua jamaa anampenda sana. Haya bwana, mara yako ya kwanza kwenda kwa mwanaume wako ulikaa kwenye kochi au kitandani? Hapo ndo nitajua ulikaribishwa sehemu ya namna gani. Ukiona kama umeenda kwa mwanaume wako hamna kochi, maana yake sehemu yoyote, sehemu pekee ya kukaa ni kitandani.
我居然睡，
Sasa angalia binti yuko ndani pale na Dao Mingshi, lakini anamwaza Lei. Yaani akilini mwake yule Lei amemtawala kweli kweli. Anatamanigi tu kama angekuaga yule ndo jamaa yake.
烦死了，出去走走好了。
Yaani kwamba yani ana demu mwingine afu mzungu. Hebu ngoja nikatembee tembee kidogo kwanza nipunguze mawazo. Binti akatoka kitandani. Wote wenzake wako ndani kwenye vyumba vyao, kila mtu yuko na demu wake. Hata huyo Lei mwenyewe saizi inawezekana anatoa kibesi tu na dada wa watu pengine anatoa kijisauti cha kudeka tu. Lakini sasa binti yeye yuko busy. Watu wanakula zao raha. Kila mtu anameza mate ya utamu saa hiyo. Yeye ndo kwanza amechomoka akaenda huko ufukweni. Anamwaza mtu ambaye yuko na demu wake saizi wanapeana huko. Sasa ameenda huko ufukweni, yuko mwenyewe. Ana mawazo kinoma. Lakini mtazamaji, cha kushangaza, hakuamini bana kumkuta Lei kule ufukweni. Sisi tukiwa tunadhani kwamba Lei ndivyo ambavyo, manake kile nilichokuwa nakisema mimi ndio kile ambacho hata wewe pengine unakifikiria. Watakuwa kila mtu kalala na demu wake. Lakini Lei yuko mwenyewe ufukweni na tena anaonekana ni mpweke sana.
你怎么在这里？
Kwa nini uko hapa peke yako? Binti akawa amemuuliza. Mwamba hasemi chochote, yuko kimya kabisa. Akamuuliza Dao Mingshi yuko wapi? Amelala.
他已经睡了。
Jamaa akashangaa sana.
你该不会一直在这里？
Akamwambia usije ukaniambia kama usiku wote ulikuwa hapa peke yako. Jamaa akamwambia ndio hivyo. Sasa binti ana maswali mengi sana.
是不是不
Akamwambia kwani unajisikia vibaya? Sasa mchizi ni bado kuna kitu kinamsumbua.
感冒
Sasa kama ukiendelea kukaa hapa au unasikia labda homa.
吗？
Jamaa akamvuta chini. Wewe unafanya nini hapa?
5分钟就可以了，请你抱
Nataka kama dakika 5 nikumbatie kwa nguvu. Hii itanisaidia kidogo niwe sawa. Jamaa anataka kukumbatiwa na huyu dada. Akamwambia kwani wewe huwezi kunikumbatia? Mbona yule mzungu ulimkumbatia ila mimi huwezi kunikumbatia?
我，
Hapana, mimi sitaki kukushika.
你抱紧我好吗？
Wewe ukinikamata tu kwenye mikono yako inatosha. Jamaa ana staili za ajabu. Sasa binti akajikaza akaona basi sio shida. Kabidi afanye vile ambavyo jamaa anataka. Akamkumbatia. Sasa nakuuliza swali mtazamaji, wewe ungekuwa uko na demu wako kwa mfano. Mmetoka marafiki wanne, kila mtu ana demu wake.
是很
Wewe na demu wako mkawa na chumba chenu.
地狱般的日子当
Mkiwa huko chumbani wewe umelala, demu wako anatoka anaenda kwa rafiki yako kule ufukweni.
喝了离开
Sasa ukatoka ukamkuta amemkumbatia kama hivi. Wewe ungefanyaje? Sasa binti kidogo kidogo mimi hayo ananishangaza sana.
里。
Akaanza, yani moyo wangu unadunda. Nikimkumbatia najisikia vizuri. Anajikuta tu yeye mwenyewe anajiongelesha.
过一段时间，
Anasema unajua mimi na Jing tuliishi Ufaransa huko kwa muda kidogo. Ni kipindi ambacho sitawahi kukisahau. Tulikuwa tukiongea tu habari za utoto wetu, jinsi tulivyokuwa pamoja.
然后目的在
Mambo ambayo alikuwa mimi na yeye tunayafanya, kutembea pamoja, yani vitu vitu fulani fulani. Lakini Jing alikuwa anapenda kunilalia kama hivi ambavyo mimi nimekulalia wewe. Ingawa nakumbuka sasa hivi ni kama vile hizo siku zimeshapita.
静开始
Nakumbuka tangu siku Jing alivyoanza shule.
白天上课，
Alianza shule, ilikuwa ni siku moja ambayo katika hiyo siku ndo tulikutana. Alikuwa ni binti wa kitofauti sana.
去到回来，
Alikuwa akipenda kukaa peke yake mchana mpaka inafika usiku. Na anapenda kukaa nje tu, yani yuko mwenyewe tu. Akasema lakini sasa hivi ninavyozungumzia wewe, kusema ukweli
我们还唱聊。静说他非常
nimegundua kwamba Jing ametokea ni kukuelewa sana. Anakupenda sana. Alisema kwamba anapenda aina ya wanawake wa design yako. Wewe ni aina ya mwanamke ambaye Jing anaamini kama ukipewa nafasi utafanikiwa sana.
很小，很
Wewe ni mdogo lakini kwanza wewe ni jasiri sana.
我看得见，
Ni mrembo pia. Na ana imani kwamba wewe unahitaji kupewa nafasi zaidi ili uweze kutoka kutembea, kujionea dunia.
他都可以成长。
Kwa hiyo haijalishi kitu gani kinakumbana na wewe, lakini wewe umekuwa mvumilivu, umekuwa ukijua kukabiliana na mazingira.
你很贱啊！
Akasema ndio hivyo, unajua maisha saa zingine ndivyo wanavyokuwa jamani.
是吵架，
Lakini nimekumbuka pia kuna wakati mimi na wewe tulibishana kidogo.
你从来没有自己赚过钱，对社会也没有贡献。
Sasa anakumbushwa na ni ukweli kwamba waliwahi kupishana kidogo.
错，
Sema unajua yule binti
我们一离开父母，
anaishi maisha kama ya kwetu. Ni binti ambaye wazazi wake hawawi na yeye muda wote.
自闭症吧。
Na mimi pia hali nilionayo huwa inanifanya nijihisi kwamba watu wengine hawanichukulii serious.
希望从
Huyu jamaa ana tatizo au ana kitu kinaitwa usonji, nafikiri umewahi kusikia autism. Sasa alipoketi hapo akaanza kumwambia pia mimi huwa nahisi kwamba watu wengine huwa hawanichukulii positive sana, yani wananichukuliaje sio. Kwa hiyo kuna muda siwezi kufanya chochote, inabidi nitulie tu. Binti alimsikiliza kwa muda mrefu na yale maneno yalimuingia akilini.
对不起，
Akasema bwana, mimi nisamehe, sijui kwa nini nimekueleza mambo yote haya.
为什么要跟你说？我老是跟你
Ni kama tu najikuta naendelea kukuambia vitu ambavyo huhitaji hata kuvijua. Binti akiwa hapo simu yake ikaanza kuita. Wewe unafikiri nani mwingine atampigia?
是吧？
嗯，
Akamwambia sasa huyu ananipigia ni Dao Mingxi.
赶快回去吧。
Unajua jamaa anakupenda sana.
那你呢？
Lakini na wewe sasa nikikuacha hapa itakuwa. Mwambia mimi sihitaji ukae huku zaidi.
已经没，
Hebu nenda tu. Nenda rudi.
那我先回去了。
Kumwambia sasa nikikuacha hapo utakuwa sawa. Basi binti baada ya ile simu ikabidi achomoke haraka. Sasa jamaa ajikuta yuko mwenyewe kule nje. Akamuita Shankai.
谢谢你。
Asante.
哦，
Aya sawa. Wakaachana pale. Haya, hebu imagine wengine wanasemaga usiku baharini usikae, lakini kijana yuko mwenyewe tu. Amekaa zake baharini pale. Na huko anapopaangalia si kama anaona chochote zaidi ya maji, lakini kule mbali kabisa ni giza tu. Basi binti alirudi haraka haraka, Anafika anakuta watu wote wako macho. Hivyo ona matatizo gani? Nyinyi mlikuwa mnaenda wapi? Tunakuuliza wewe ulikuwa wapi?
我刚才
Mimi nilikuwa siwezi kupata usingizi nikaamua kwenda kutembea tembea.
所以我们就跟你说过别担心。
Unaona mwanangu, nilikwambia usiwe na wasiwasi, huyu Shankai hawezi kupotea.
帮房间大喊
Hey, amekuacha chumbani mwenyewe baba.
是被浪。
Wakaanza kumtania. Wewe mjinga nitakuzaba kofi. Sasa binti anapendaga utani wao sana. Oya, mimi naenda kulala zangu bwana. Yaani unaambiwa huyu Dao Mingshi alienda mpaka kuamsha washikaji zake wakidhani labda pengine huyu bibie ametekwa au nini. Yaani unajua kuna ile kupata wasiwasi kuhusiana na mtu. Wote wakatoka wameenda kumtafuta.
对不起。
Basi samahani. Kwa nini unaanza kuomba msamaha mapema hivi?
下次
Haya basi hebu niambie. Siku nyingine ukitoka unaacha hata kikaratasi hapo unaniachia ujumbe. Unanisikia lakini? Mimi naenda kulala sasa. Sasa hii kidogo ni ka message ambako hata nawe ujifunze. Ukiwa katikati ya kundi la watu mmeenda mikesha huko.
刚刚花泽类在，
Sijui ukaenda kambini huko. Umeacha wenzako, umetokea, umepotea tu huko porini. Umeenda kufanya vitu vingine, unamwacha mtu anapata wasiwasi. Kundi la watu wanaanza kukutafuta, wanajua umetekwa. Haya mtazamaji, tunaendelea kama kawaida basi kuenjoy na tamthilia yetu hii. Kama kawaida My Desire. Basi tunaendelea kuanzia hapo. Pana kucha sasa. Mapema pana kucha. Unaweza kuona basi ile hoteli waliolala ilikuwa ni hoteli moja nzuri sana. Pakikucha vile vioo vinaruhusu mwanga unaingia ndani. Kwa hiyo hata hivyo pia jamaa alikuwa muungwana sana. Baada ya binti kuonesha ule woga woga na nini, yeye aliamua alale zake kwenye sofa, yeye binti akalala zake pale kitandani. Kwa hiyo binti asubuhi mapema yeye ndo wa kwanza kuamka. Unajua tena watoto wa kitajiri wanalala tu, lakini binti yeye ndo wa kwanza kuamka. Yeye hajazoea kulala kihivyo. Anawaigi shule mapema. Lakini watoto wa matajiri anaweza akaenda mpaka shule kabisa akakaa nyuma ya shule. Hivi wanakuwaga na matatizo gani? Unamkumbuka rafiki yako mmoja yoyote au ambaye mlikuwa mnasoma naye ambaye alikuwa na tabia hizo? Haya, katika hii adventure yao walipata nafasi ya kucheza michezo ya ile wanasema ni michezo ya ufukweni ile. Hii inaitwa volleyball. Ya, ni michezo ya volleyball. Sijui kwa Kiswahili wanaitaje, lakini nafikiri ni ndio hivyo wavu sijui. Basi ndio hivyo mpira wa wavu.
哎，
Haya, basi wakiwa hapo wakawa wanapiga story sawa wale mademu walioachwa pale.
这也没发生什么事。
Vipi wewe na nani, vipi hamjafanya? Hamna kitu kilichotokea. Jamaa hajaja hata chumbani. Sasa unajua mademu wanajiuza. Kwa hiyo wakawa wanasimuliana, vipi wewe mwenzako mwenzetu labda vipi huko umetolewa kijasho? Wewe sasa yule jamaa hata hajalala na mimi. Kivipi hakuja hata chumbani? Lakini sasa angalia, Dao Mingshi akaipata ile simu ambayo simu hii basi ni ya Shankai.
晚上我和杉菜在海边聊天，你帮还。
Akauliza, wewe vipi ni ya kwako? Akamwambia Shankai aliacha jana, alikuwa na mimi hapa. Akaiacha jana. Anakumbuka alipomuuliza jana Shankai.
因为
Shankai alimwambia mimi nilikuwa natembea tembea tu huko nje, nilikosa usingizi.
散步啊，
Mshikaji akakasirika kwa sababu aligundua kwamba Shankai kamdanganya. Sasa alikuwa amezubaa mpaka ule mpira ukamgonga. Kitendo cha kuipata ile simu na anagundua kwamba Shankai alimdanganya kilimdisturb sana. Kaanza kumwambia Mizu, bana huyu binti huyu.
没事。
Sasa jamaa kutaka binti haione ile simu. Akawa amekausha tu, lakini kashajua kwamba binti ni muongo muongo, anamdanganya danganya fulani hivi. Na pia alishaanza kunotice kwamba binti huyu ana tamaa tamaa. Umeona bana? Ndo swali lile nililouliza. Sasa wewe una mtu wako, mmeenda pamoja kwenye, mmeenda out, mko na marafiki zenu wengine, kila mtu yuko ni chumba chake. Sasa wewe unaendaje tena kukaa tena na rafiki wa huyo mpenzi wako, tena mko wenyewe usiku tu, mkikutwa hapo utasemaje?
你的手机呢？
Akamuuliza sawa, akiwa wamekaa peke yao, akamuuliza simu yako vipi, iko wapi?
糟糕，昨天晚上不知道
Sasa binti anagundua kwamba ile simu kaipoteza, hakumbuki ilipo.
口袋里都找，
Akaanza kuwaza ni uongo gani adanganye.
绝对不能让他知道你在一起。
Inabidi nimwambie tu kwamba labda nilikuwa tuna lei jana.
嗯，放在房间里。
Akasema jana niliacha chumbani. Jamaa hiki kitu kilimkwaza sana. Yaani anagundua kwamba demu anamwaktia. Unajua kuna ile demu anakuaktia. Lakini hapa anakuja Chingha.
清河，
Binti hakuamini. Anashangaa Chingha amekuja mpaka huku.
怎么找到这？
We Chingha, mbona umekuja huku?
到你啊！
We mimi nimekutafuta kinoma, nilikuwa sikuoni.
说你跟道兵师他们一群人来冲，
Sasa niliambiwa kwamba umekuja huku, imebidi nije tu huku.
你这很不够意思。
Nimekupigia sana simu hata upokee.
被硬拖来的啊。
Ni kweli tumekuja huku, tuko hapa mimi na Dao Mingshi na wengine.
订了一间房，就在你隔壁哦。
Kwa hiyo sasa hivi mko company kabisa. Akaja Semeni na Mizo wakaanza kumpiga piga biti pale.
我
Jamani, acheni, kuna kitu nataka niwaoneshe.
这哦，
Nimewaletea ile gazeti, angalia. Hii ni picha ya Jing kwenye gazeti.
法国。
Basi Semeni aliangalia ile picha.
什么？
Sasa wamekasukuma huko, hata hawataki kujua kanaendelea.
对球。
Lei
据说他拒绝不了男方。
alipokuwa anasikiliza yale maneno alimuumiza sana.
今年
Hii ni interview ambayo amefanyiwa Lei, ambayo amefanyiwa Jing, demu wake na Lei.
累。
Kafanyiwa na gazeti moja mashuhuri sana, kama yale magazeti wanaita sijui gazeti la Forbes, au gazeti fulani mashuhuri la fashion. Zamani kulikuwa kuna gazeti moja mashuhuri sana, nilikuwa nafanya kazi kwenye hilo gazeti, ni magazine, jarida, lilikuwa linaitwa Bab Kubwa Magazine. Sasa kipindi kile nakumbuka ulikuwa unaenda unawahoji mastaa.
这就是，
Kwa sasa demo amehojiwa kwenye hilo gazeti akasema amepata penzi jipya, hajawahi kukutana na mwanaume kama huyo, sijui nini, yani sifa kibao. Lei kusikia vile vitu vikamuumiza sana.
打球啊！
Akawa ana act kama anacheka tu, anawaambia washikaji zake tuendeleeni kucheza basi. Tuendeleeni kuenjoy. Sasa unaweza kuona iko kitu japokuwa kinamuumiza Lei, lakini tunavyomjua binti atakiwaza kama kinamuhusu. Haya, imefika sasa, hiyo ni siku hiyo ya pili baada ya ile asubuhi kushinda wakicheza cheza mavolleyball na nini. Wakawa basi jioni tena wako chumbani. Binti kulala halali. Sasa unajua jana alimuona Lei kule ufukweni. Leo sasa anavizia tena atoroke kama jana ili ajifanye kupata usingizi. Hii style hii. Ina maana kama Lei angekuwa ni mtu fulani mzuri tu wa kupeleka moto, hivi tunavyozungumza ni kwamba binti angekuwa anatoroka kila siku, inapofika usiku anaenda kule kwanza, alafu anarudi kulala huko. Sasa kijana hajalala. Kwa hiyo wakati binti anatoka alikuwa amemfuatilia na alijua kila kitu. Binti akaenda tena kama jana yake, akamkuta mchizi yuko pale pale. Mchizi jinsi alivyokaa unamuona kabisa jinsi alivyo na huzuni.
去吧。
Akamwambia mimi niko sawa, naomba urudi ulikotoka. Huyu demo atakuja kugombanisha watu.
没事。
Nimekwambia mimi niko poa, we rudi tu ndani, rudi ulikotokea. Binti ndo kwanza anachuchumaa. Mchizi akamwangalia. Anaona mbona anisikia? Sasa demo anaanza kulia.
你在哭？
Jamaa akamuuliza mbona unalia?
哭？
Kwa nini unalia? Binti akatafakari. Akamwambia wewe si nimekuambia mimi niko poa tu. Kwa nini unalia? Hebu rudi bwana, rudi usije ukaniletea mimi matatizo. Demo akamwangalia wewe. Akamwambia mimi nimejilazimisha tu. Yaani nakuwa najilazimisha tu nisikuanze. Yaani mimi nakuwa nashindwa tu kukuanza. Yaani wewe kila muda tu uko kwenye akili yangu. Yaani sijui kwa nini hata siwezi kukutoa kichwani kwangu. Jamaa akamwangalia jamaa. I mean binti akamwangalia jamaa. Kaelewi. Sasa jamaa naye sijui anamfeel. Kwambia yaani unataka kuniambia kwamba wewe ndo yaani mimi ndio unayenipenda zaidi au? Jamaa si akaanza kumkiss. Kaanza usoni, mara kwenye shavu, mara kwenye pua, mara mdomoni bwana wewe. Mchizi yuko pale anashuhudia kila kitu. Hebu fikiria mmechukua chumba kimoja, umelala na demu wako. Halafu anatoka usiku wa kunyapia nyapia, anaenda anampa mtu mwingine raha ambazo wewe chumbani hakupi. Halafu anafanya nazo ufukweni usiku ukiwa umelala. Mwambie unajua umekonda sana, yani umekonda sana.
再用力一点。
Unaonekana unatumia nguvu nyingi sana mpaka unakonda namna hiyo. Binti, mimi niko tu sawa. Wala usijali kwamba mimi nimekonda. Ai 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 ai. Binti anajidekesha kinyama yani. Hey. Yaani wakati huo sasa yeye ajui kama Dao Mingshi kule anaona.
就算今天是世界末日，
Yaani natamani hata kama ingekuwa ndo siku yetu ya mwisho kuishi.
只有花。
Yaani mimi tu ndo ningetaka nikuone kama mtu wangu wa mwisho kukuona. Mwamba anakuja kugeuka namna hii. Anamuona Dao Mingshi. Binti alishtuka. Mchizi haelewi, akamwambia sasa ndo nimeelewa. Dao Mingshi. Haya, kamefumaniwa sasa. Kanataka kila mwanaume. Kalikuwa huku kameenda huku. Sasa kamefumaniwa na jamaa. Mwambia Lei. Kwanza kapigwa ngumi moja hiyo kama jiwe. Ti. Alafu mchizi akamwangalia tu demo, hajamgusa wala nini.
Ngoja tu nikuelezee jamani, na namna ya kukuelezea. Ngoja nikuelezee. Mwamba akageuka akamwangalia tena. Una kidemu ni kilagai. Akamwambia hivi nikuulize, hujui kwamba mimi nakupenda sana na tena nakupenda kwa moyo wangu wote?
一直去喜欢你，
Ni kitu gani usichokijua wewe yani mpaka unifanyie hivi? Eh? Lakini wewe uridhiki.
你却再次把
Umeuvunja moyo wangu tena na tena. Unajua kitu ulichofanya kweli hapa? Mara ya kwanza mzungu, saizi tena Lei. Mwanangu kabisa ambaye tuko naye karibu. Binti, naomba tu nisamehe. Usiniguse. Ah, jamaa hataki hata kugusa.
以前的事就
Sasa sikia nikwambie, tusahau yote yaliyopita. Mimi na wewe tusiongee tena. Wala sihitaji hata kuongea na wewe tena.
不要再跟我说。
Umenisikia wewe? Akasema. Mwamba amemind kinyama. Sasa kimefumaniwa hiki nacho bwana. Taka yote kwa pupa, ukosa vyote. Mshika mawili mmoja umponyoka. Lakini sasa kanasema basi samani tu Dao Mingshi. Mimi nilikuwa sina maana nikuumize.
真的没有想，
Mimi sikutegemea itakuwa hivi.
我真的没有想。
Kweli sikudhamiria.
我喜欢你，
Kanakumbuka jinsi jamaa alivyokuwa akimwambia, unajua mimi nakupenda sana wewe. Yaani nakupenda sana.
都没有。
Anakumbuka jinsi jamaa alivyomtetea akimsaidia alipoonewa, ya kwamba hata kama limetokea la kutokea, lolote lililokupata, basi ikiwa umesema hujafanya mimi nakuamini. Sasa leo ndio anamrudia yote akilini. Wakati yote hayo yakiendelea, huyu Lei hata hakuwepo nchini, alikuwa zake amemfuata demu wake huko Ufaransa. Sasa ni kitu gani ambacho kinamfanya huyu binti bado ameganda tu kwa mshikaji? Na wakati huyu Lei alipokuwa hayupo, binti ilikuwa ni kama anaanza kuelekea elekea kukaa vizuri kwenye penzi lake na yule jamaa Dao Mingshi. Sasa kama kawaida asubuhi, mabinti wale wengine wana ushirikiano mzuri, huwa wanapenda kukusanyikana sehemu moja. Haya basi, hapo Semeni akiwa na huyu jamaa anaitwa Mizu,
没有，那自己回台湾了。
wakaanza kupiga story pale. Wakati wanapiga story
那怎么办？
wakaanza kuambiana labda wakaongee na Dao Mingshi. Sasa wakiwa hapo, wakiwa wanajishauri shauri, wakamuona jamaa yuko kule ufukweni, yuko tu peke yake. Wakapata idea, Dao Mingshi kwa nini anakaa peke yake? Inawezekana atakuwa na mawazo. Na ni kwa nini awe na mawazo hivi? Inawezekana Dao Mingshi sasa hivi pengine yeye na demu wake hawako vizuri. Lakini demu na yeye pia hana amani yani ya kujichanganya tena na wale mabinti wengine kule. Kwa hiyo Dao Mingshi alienda akasogea mpaka eneo la karibu kabisa mahali demu alipokuwepo, akaenda akaketi pale pembeni. Mchizi anataka kujaribu tena, bado hajafa moyo. Haya, tutakuja kuendelea kwenye episode iliyopita tuone wataongea nini na ikiwa jamaa atafanikiwa kumshawishi binti ili wakae vizuri tena.